Why do car people struggle so much with finding the right fundis?
Because they trust guesswork with machines that punish mistakes.
Or maybe.
Or maybe they enjoy paying twice, once for the repair, once for regret.
So you're saying it's not bad luck?
No, it's bad systems.
What if I told you there is a better way?
Let me guess. Another promise, another banner, another expert.
EASTCARS.
Ah, finally. A name that didn't arrive embarrassed.
You don't believe me?
I don't believe words. Show me structure.
Fine. Let me take you through our team and our workshop.
Good. I enjoy meeting the humans who prevent mechanical disasters.
This is Esther, our customer support. The first face you see when you walk in.
Ah, yes, the gatekeeper.
Gatekeeper?
The one who decides whether chaos enters calmly or loudly.
Yeah, she handles bookings, follow-ups, and customer issues. She's your person.
She absorbs confusion so the engineers can think.
Yes, she keeps everything moving.
And she has it, professionally packaged, politely delivered.
That's it. This is Mariam. She's our cleaner and our chef.
Ah, the dual role specialist.
She keeps the office clean and our tummies full.
Interesting.
Exactly.
So productivity here runs on both systems and carbohydrates.
Leo tunakula nini bwana? Wali nyama na kabichi. Now, let's talk about the serious part.
Good. This is where intentions meet planning.
One of the things we do at EASTCARS is events. And in this episode, we are planning Meet the Drivers.
Imekaa sawa sasa. Nilikuwa nataka tu discuss kitu kimoja. Kwa sababu hapa tunaleta drivers tofauti tofauti wenye profile tofauti tofauti, watu wa drugs, watu wa drifting.
Now, let's move to the cars themselves.
Ah, yes.
Godi, unaniambia kwenye gari ambayo imepata ajali eh.
Imepata ajali. Yes, well, actually ukiwa umeenda kukagua gari, kuna vitu vya kuzingatia sana.
Yeah. Eh.
Unajua kuna sehemu kwenye gari ikiwa imepata ajali kurudi ni ngumu. Kwa baadhi ya gari nyingi zimetengenezwa kwamba yani hiyo sehemu it's either uikate au uinyoshe, lakini kuikata inakuwa ni ngumu sababu inakuwa inacheza na vitu vingi sana hapa mbele, vitu vinakuwa vinahama.
Ni ngumu.
Sasa kitu cha kwanza kikubwa inakuwa ni hii frame hapa mbele hii. Hii frame mara nyingi inakuwa imeshika condenser, radiator. Yes, yani condenser na radiator hapa inapokuwa imeshika hizi honi na nini, unaona kuna huu
This guy knows what he is doing.
hii imerudi nyuma. Unaweza ukaona imetilt kabisa, imerudi huku. Sasa the only solution ya hii, uzuri kwenye hiyo wameweka kwamba unaweza ukafungua hii. Ina option za kufungua, uka replace sehemu ambayo yani hizi, unaona hizi kuna hizi za kufungua hizi.
Fungua wapi?
Sasa kuna gari nyingine hizi gari za early 90s kule na mwishoni mwishoni, huu mwamba huko yani ni straight wote, hauna kufungua hauna nini, yani ni umetoka mzima mpaka mwisho. Sasa gari nyingi ikishagongwa hii bana, kurudisha inakuwa ni shughuli, yani mtaigonga gonga nyundo. Kwa hiyo mwisho siku ukienda kufungua tu ile bonnet hivi utakutana na hii structure hapa imeharibika, yani unajua kabisa hii tayari huku chini kunaweza kukarekebisha, lakini hapa juu unakuta haparekebishiki.
Impressive. I now understand why the internet terms you as the best in the field.
Abel, ni orientation hii unafanya.
Orientation bwana, hiyo watu tunaambia watu mkinunua magari yenu mapya, tunakuja tunawafundisha kila kitu ambacho kinafanyika kwenye gari. Gari ina functions zake ni zipi, features ni zipi, jinsi ya kuishi nayo.
And this is Abel, Managing Director, Mkurugenzi. And right now, he's doing a car orientation with a customer.
Ah, this is where myths go to die.
Tunaanzia hii button hapa, umeona imeandikwa four wheel, lakini utagundua ukiminya kuna functions zinabadilika huku mbele. Angalia kwenye screen huku utaona ukifanya hivi umeona imeandikwa four wheel drive lock, alafu ukiminya tena nakwambia four wheel drive eco, alafu
Orientation matters.
Teaching before breakdowns.
Rare, expensive in time, cheap in the long run.
Ukiminya hapa inaandika four wheel drive eco, ukiminya hapa auto, hapo lock. Kwa kuna mode tatu za four wheel drive: eco, lock na auto. Sasa ikiwa kwenye auto kama hapa jinsi ilivyo, umeona that means hapa ipo kwenye hata diff, kwa sababu ina diff ya katikati, ina transfer case katikati. Tunaita transfer case ni kidiff cha katikati ambacho kinapeleka power kwenye tairi za mbele na nyuma. So ikiwa kwenye automatic, that means hii gari iko kwenye automatic mode, that means yenyewe kompyuta yake kwenye gari unavyotembea ina sense ipeleke power kwenye tairi ipi. Kwa ukiwa barabarani kama kwenye lami hivi, kwa sababu haupo sehemu ambayo ni korofi, inapeleka asilimia almost karibia 70 ya power kwenye tairi za mbele.
Za mbele.
Kwa ukiwa kwenye lami hii gari inakuwa inavuta mbele. Power kidogo sana na tairi za nyuma kwa ajili ya kusave fuel.
That's something I also didn't know. Please continue.
Utelezi ina maji maji, automatically yenyewe inaanza kubalance power kwamba 50 iende mbele, 50 iende nyuma, au 50 iende let's say kwenye tairi fulani, hata tairi moja, si unaelewa, ambayo ili kukupa maximum traction na kuweza kutoa hiyo sehemu. Kwa hiyo yenyewe inakuwa inafanya hicho kitu automatically unavyoendesha hata usense, lakini yenyewe ina adjust hiyo power yake seamlessly. Umeona, zamani ilikuwa mpaka ushuke sijui ukafanya nini, au kwenye kile kigia kidogo kile ukiweke kile kirungu kigelipa kidogo kile kwenye magari ya zamani. Hii yenyewe sasa hivi inafanya automatically yenyewe. Ukija kwenye four wheel drive lock hapo, sawa. Umeona, that means unakuwa umelock center diff ya katikati. Hasa ukilock center diff ya katikati, that means automatically wewe umeshai program gari kwamba 50% iende mbele, 50 iende nyuma. Sawa?
Kwamba umeigawanyia 50-50.
Umeigawanya, ehe, umeigawanya 50 50 50. Na maana sasa hivi gari haiwezi kasema ipeleke 70 mbele, 30 nyuma, au let's say ipeleke mpaka 50 kwenye tairi moja.
Kulingana na inavyofeel mazingira ya barabara.
Kulingana na inavyofeel mazingira yeye. Kwa hiyo sasa, lakini sasa hii kwenye four wheel drive lock up mimi sikushauri kutumia mara kwa mara. Kwa sababu ukitumia hii hapa ile cha kwanza nakula mafuta. Gari itakuwa hata consumption ya mafuta itaongezeka. Kwa hiyo hii lock hii yaani utumia unless upo kwenye situation ambayo yani umekwama labda sasa unataka kuexperiment kwenye vitu tofauti tofauti, uone gari ina handle vipi, ndio unaweza kufanya hivi.
Unaitoa.
Sawa. Ikiwa kwenye four wheel drive eco mode hapa sasa, hii ni kwamba unakuwa umedirect 100% ya power kwenye tairi za mbele. Sawa? Kwa maana gari inakuwa ni front wheel drive tu. Hakuna power inaenda kwenye tairi za nyuma wala sijui wapi, ni mbele tu. Na huko mbele kwenyewe inavyoenda inakuwa haiendi full power kutoka kwenye engine. Unakuwa uko limited. Sawa? Kwa ajili ya kukupa maximum fuel consumption.
Sasa
Kwa hiyo ikiwa kwenye four wheel drive eco mode hapo ndo unatakiwa ukae hapo, let's say kama uko mjini mjini hapa nini, una cruise, unakuwa umekaa hapo.
una cruise tu yani
Gari inakuwa inavuta mbele, lakini hata mbele inapopeleka power haipeleki 100% power ya gari.
inakuwa inapeleka kwa budget.
Kwa hata ukinotice utagundua ukiwa kwenye four wheel drive eco mode hata acceleration ya gari inapungua.
Ndio.
Kwa sababu power inakuwa iko chini. Kwa you can stay hapo, lakini ukishaanza kuingia kwenye maeneo korofi unaweka kwenye four wheel drive automatic, yenyewe ina sense. Sawa?
This is how trust is built.
Yes, not through promises, but through clarity.
This is East Cars. People, systems, and intentions.
Sheriff tayari.
Leroy, Nasar,
Au tayari Abdul Mol tayari.
Q, Aristo, George.
Then you are not fixing cars.
Yani mimi nimekuwa miezi 3 hiyo kwa sababu umebomoka.
Inawezekana nije
You are correcting thinking.
mambo ya kuteremka miteremko vikali na swala la mlima mkali,
Unashuka nayo tu. Yaani ukiwa kwenye drive hapo hapo unashuka nayo.
hata drive inafanya mazingira yote
Inaenda vizuri kabisa. Yote. Ila ni kama tu ukishaona umebeba mzigo mkubwa, unakuwa unaweka low.
unaweka low. Okay, sawa.
Yeah.
Wait! Do you get feedbacks?
Ila amini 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 sana. Yaani kama kujibu. Wao wanakumind wewe.
Amini Mungu naelewa kwamba watu wanaona.
Eh, yaani wanakumind sana yani. Yule jamaa bwana yule. Hapo wote unajua yani anaonekana mtu fulani hivi, ana kiasi chake. Yeye ana story nyingi yani. Umeona? Sasa leo kuna gari hapa tunataka kudiscuss hii. Najua hata kwa mind lakini sasa unajua si nini? Anaambia sasa unajua kwanza najua mnani mind lakini hili sio gari. Kwa kununua gari sio gari kununua. Sasa mimi pale tayari.
Mtu tayari ameikalia yuko kwenye gari yake.
Anayo. Eh. Wewe unaendaje kwamba hii sio gari ya kununua?
Wa kuitafuta watu wa kuungaunga.
Eh.
Wazee wa kuungaunga.
Sasa mimi leo mimi niweke langu sijui mwaka mzima kwa sababu bwana gari yako hii. Ah. Na mbona jamaa mbona miayusho wewe?
Kweli mwana.
Mimi yani nimekaza msuli hapo unakuja kuniambia kwamba bwana gari yako sio ah.
Yeah. Yaani mfano kama jamaa jana alikuja na Subaru, nikamwambia unafanya overhaul Subaru wewe. Ah.
Ndio kama wanaumia. Nyinyi si mko ndani? Yaani sisi tuko nje tunaona. Umeona? Na bwana wale washikaji zetu. Kwa sababu mwanzo jana sana sana kwa Mike, nilikuwa namwambia Martin, nikasema mbona magari wale? Mbona mnakuwa mko ndani BMW? Akasema mbona wale kule mimi nilikuwa na mimi siwasikilizi. Sasa Martin akija anakaa pale tena nikamwambia bwana kwa shana kwanza na washikaji bwana. Umeona? Ah bwana, mimi gari nataka ninunue. Ah, wasemaje nyinyi?